Naam, karibu sana mtazamaji kwa taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha OET. Mzozo umejitokeza kuhusu mswada wa BBI huku taarifa zikisema kuwa kubuniwa kwa maeneo bunge 7 zaidi ni haramu kwa sababu mchakato haukuzingatia katiba ambayo mamlaka ya kubuni ama kupunguza maeneo bunge yamo mikononi mwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Haya yanajiri huku kamati hiyo ikijiandaa kufikisha ripoti yao mbele ya spika wa Seneti na mwenzake wa bunge la kitaifa. Hata hivyo, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliandika ripoti kinzani ya kamati hiyo na kusema kuwa kamati ya BBI ilikuwa na haki kuongeza maeneo bunge kwa sababu ni wito wa Wakenya wengi. Vivyo hivyo, seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata amedai kuwa hakutia saini ripoti ya kamati hiyo ya bunge. Mark Namaswa anaarifu.
There are no two versions of the bill. It is one version.
And one report.
There could be small errors here and there. Those are correctable because they are errors on the face of the face.
Typos.
Yeah, typographical errors.
The typo. Typos and errors.
The second phase is that we are taking the document to the two speakers. So we expect that very soon this document will be made open to the public once it is now seized off by the House in the procedural manner.
When the speaker releases.
Eventually, when you will get the report, after the Speaker has received it, you'll find the report speaks for itself. And I have signed the report myself, and Honorable Otieno has signed, everybody is signing, and we leave it now to the plenary of both houses.
It is a single document. I would imagine it's only one single document would have been taken to the assemblies. I suspect personally that there were people who were continuously editing this document. And to me, that highlights the problem of a process that is not consensual, a process that is being pushed, a process that is political. It is not purely intended to achieve constitutional changes that are going to assist the unemployed youth, the farmers, the coffee and tea farmers, the avocado farmers, the macadamia farmers, the jobless youths, the women, the men of this republic, but is being pushed for political reasons.
Na Mark Namaswa atakuwa akikuletea taarifa hiyo kwa kina muda usio mrefu.